Exclusive za Imelda Mtema.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wengi wanaweza wakawa wanajiuliza, wanajipa maswali kem kem, huyu mwanadada anayeongea kuhusu mahusiano, anayewasihi watu mambo mazito mazito, hivi inakuwaje? Mwanaume anaishi naye yukoje? Ana mwanaume? Ana mahusiano au ameolewa? Kwa unakuta ni vitu vingi watu wanajiuliza. Mwingine wakimuona maskini dada wa watu, umbo lake alivyo, watu wakavutiwa naye. Tukaona isiwe sababu. Kwa nini ujiulize maswali mengi na wakati tunaweza tukamtafuta mwanadada Softena na tukaweza kumuweka hapa kwenye Global TV na akajifafanulia mwenyewe kila kitu. Basi tumefika hapa na tuko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye mambo mengi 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 mengi, hasa hayo maswali ambayo wewe unajiuliza na unataka kujua, hivi Softena ni nani na inakuwaje, ni kungwi au ni mtu gani? Basi ungana na mimi Madam Tema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahimu, twende tukakupatia habari ya mwana mama huyu na ninajua utaridhika kabisa. Kwanza habari yako?
Njema. Shikamoo dada.
Marahaba, unaendeleaje?
Mie si jambo.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Okay. Mimi kwa kweli leo nimefurahi kukuona kwa sababu hata wakati tunapeana miadi ya kukutana nikajua tu nitakukuta bachelor bachelor hivi.
Hapana, ndio dada, nipo kwenye ndoa miaka.
Kwanza hicho ndio kimenishangaza.
Ja, kwa nini?
Unajua kuna watu wengi wanaamini, unajua unaongea kwenye mtandao, haufichi kwanza, hauweki tafsida, hauzibizibi mambo, mtu mpaka akashindwa kuelewa hichi ni, lakini unaweka mambo wazi.
Naam.
Mtu anaweza akajua labda huyu bwana yuko single, yuko hivi, kama hivi.
Muone.
Lakini nimekuja afu nikakuta uko kwenye ndoa, lakini pia nikawa tena na kushangaa zaidi huko kwenye ndoa na mtu ambaye siwezi kumtaja hapa, lakini ni mtu kabisa mwenye status yake kubwa kabisa hapa nchini.
Ni kweli dada, niko kwenye ndoa kama ulivyoona na nina furaha na amani sana kwenye ndoa yangu na utulivu wa ajabu sana. Naam. Ndio.
Hebu niambie kwa kabla tujaenda mbele zaidi, uko kwenye ndoa Softena, na ukiangalia kwenye mitandao kama hivyo unaweka unazungumzia vitu vile vya ndani kabisa, vya ndani zaidi kwenye ndoa, vya nini kwenye ndoa. Mtu mwingine anaweza akasema mbona huyu hatumii tafsida? Vipi ndani ya ndoa mume anajisikiaje? Maana mume wengi watakuwa wanajua huyu ni mkewe ni Softena. Uko makazini anapokutana na marafiki, sasa anaporudi nyumbani hakui kuna challenge.
Anakutana nazo mume wangu. Kuna watu wana japo moja kwa moja hawathubutu kumwattack kwa sababu wanajua mume wangu ni mtu wa aina gani. Wanajua anajielewa, sio mjinga. Kwa hiyo wakiona kitu wanajua anakiona. Kwa hiyo wanavyoleta wanaleta labda wanaingia wanatafuta mawasiliano kwa namba ambazo hazijui. Mimi namwambia mume wangu hao watakuwa ni watu wako tu wa karibu. Wanamtumia labda zile clip na nini, as if mume wangu hazijui au hajawahi kuziona. Kwa hiyo mume wangu anapokea. Kikubwa mume wangu ananiambia ni wivu tu. Ananiambia ni wivu tu unawasumbua. Sasa naambia mume wangu ananiambia, kwani wanadhani sioni? Mimi mke wangu nakuamini. Na mume wangu anajua ninachokifanya. Hata kabla ya kukutana naye aliniona nilikuwa nafanya nini. Anajua tabia yangu, anajua mitandao. Kwa hiyo anajua mimi nafanya kazi. Na mume wangu anaamini kwamba mimi ni muongeaji mzuri. Na sio muongeaji nyumbani, anajua mimi ni mwanafasihi. Mimi ni mwalimu. Tena mwalimu wa Kiswahili. Kwa hiyo anajua nina maneno. Mimi naweza kuongea maneno mengi sana, mtu akaona ni matusi, lakini siwezi kufungwa mimi. Kwa sababu najua nini nizungumze, nini nisizungumze. Kwa hiyo ukinitafuta katika kesi unipate. Sijatukana, sijafanya chochote kibaya. Naam, kwa hiyo mume wangu hana shida.
Kwa hapo kabla hujaenda mbele umesema ni mwalimu. Kwa hiyo ulikuwa mwalimu kabisa?
Ndio. Mimi ni mwalimu.
Na mpaka sasa hivi bado mwalimu?
Ujasiriamali uliponinogea niliacha ualimu. Lakini mimi ni mwalimu na hiyo haiondoki. Hata baba wa taifa alikuwa rais lakini bado alibaki kuwa mwalimu.
Alibaki kuwa mwalimu.
Mimi ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara lakini still ni mwalimu hata kama sifundishi. Nitabaki kuwa mwalimu.
Na ni mwalimu wa Kiswahili.
Naam.
Basi ndio tulikuwa tunazungumzia kwamba unasema kwamba kwenye kuhusiana na mumeo hana shida na hayo ambayo unayazungumza. Sasa tuje kuna watu wengine sasa wengi unakuta tuseme labda makungwi. Ukiangalia makungwi wengi wanafundisha watu lakini wao hawako kwenye ndoa. Kwa kuna vitu wewe yale yote ambayo unayazungumza, maana kuna vipengele vingi sana. Unasema labda usipomhudumia mumeo vizuri atahudumiwa nje, usipofanya yani vitu vingi.
Naam.
Hivyo vyote kwako viko, yani viko ndani ya mikono yako na ndivyo ambavyo unavyovifanya ndani.
Najitahidi. Najitahidi kwa kiasi changu. Na ikitokea labda nimefeli sehemu, mimi mume wangu acha akafurahi huko nje. Akafurahi tu kwa sababu nampenda sana mume wangu na sipendi kumnyima amani. Kama kuna amepata msichana mzuri na mimi huku ndani nimelegea legea, aende tu akapewa. Nampenda sana. Yaani sipendi apate shida. Kwa hiyo najitahidi kwa uwezo wangu. Na ikitokea nimelegalega, ni mwezi mzima sijampa mume wangu, aende akapewa. Mwezi sijampa, haiwezekani. Kama nimefanya hivyo basi aende akapewa. Lakini kiukweli mimi mume wangu najitahidi sana kumtunza. Yaani namlea kama kinda. Kama mama ndege anavyomlea mwanawe, mimi ndo ninavyomlea mume wangu. Yaani kama kinda la ndege. Naam. Namletea ndani kila kitu nampa. Kwa hiyo kama ikitokea nimefeli, nimeanza upumbavu, mume wangu aende tu nje.
Kwa hiyo hata akienda bado akirudi wewe kwako hakuna shida.
Nimembariki. Kama nimeabananga umndani, nimeanza kuwa muhuni. Sasa kwa nini nimzuie mtoto wa mwanamke mwenzangu kufurahi? Yaani nimtese? Hapana, mimi siko radhi kumtesa mume wangu. Nilishamwambia siku nyingi kwamba mume wangu siko radhi kukutesa wala kuangalia ukiteseka. Kama nimeshindwa kukuhudumia, wa kukupa huduma ni wengi nje. Hivyo.
Hii kwako ni kali na inawezekana ikawa ndio nikaisikia ni kwa mwanamke wa kwanza kuongea wazi kwamba kama kweli nakosa na mume anahitaji kupata hichi, mimi namruhusu kwenda kupata hichi. Unajua wanawake wengine wana kusema kufanya uthubutu kwao inawashinda.
Mimi najiamini kwamba ninampa mume wangu kila anachostahili. Kwa hiyo naamini hiki ninachokizungumza hakiwezi kutokea. Na nikiwa mahututi kitandani atajua mke wangu mgonjwa, lakini katika hali ya uzima nianze kumbania mume wangu na kumtesa humu ndani, kwa kweli mimi nitakuwa nishapandwa na mashetani. Ni radhi yeye kwenda. Nitakuwa nishapandisha mashetani kwa sababu kuna wanawake wanawatesa waume zao Daimelda. Wanawatesa sana, alafu bado pamoja na kumtesa hataki kumpa uhuru. Mwanamke anasaliti nje, anatoa mzigo nje ya ndoa, anasaliti kweli kweli, anafanya mambo ya ajabu, hampikii mumewe, hamfanyii mume wake mambo mazuri, alafu still anamlinda. Sasa ya nini? Kama humpi mumeo haki, humpi pumziko, acha mumeo akapewe nje. Yaani mimi kabisa, mimi mume wangu wanamwambia na ninajitahidi kweli kweli kuhakikisha yule baba ametulia. Mume wangu kama akiamua kufanya kwa uhuni wake kweli sitoridhika. Lakini kama mimi nitakuwa mpumbavu, mgaigai, acha mume wangu aende nje.
No, okay.
Acha aende.
Kwa kweli hii kwako na mimi naona ndo naweza nikaa nimepata funzo na hata wengine watakuwa wamepata funzo jinsi ya kujifunza. Baada ya hapo sasa umenieleza, nataka kujua kabla tujaenda kwa kitu ambacho unakifanya Softena na mpaka ukaweza kupata hilo jina la Softena. Tukimalizia kwenye mambo ambayo unayafanya, najua wewe pia na wewe ni mtu ambaye na umeingia kwenye tasnia ya utangazaji.
Naam. Naam.
Anajua uko furaha, sio?
Naam.
Pale unafanya kazi na nini na haya mambo ndo unazidi kuyaweka pale.
Naam.
Kitu ambacho pia nataka kujua katika nyumba kuna mume, lakini sio mume pekee, kuna ndugu. Kuna ndugu ambao wanakuona, wanaona kwenye mitandao, picha zina trendi, mambo yana trendi.
Naam.
Kuna mawifi tuseme mawako. Hii wewe kwako ikoje? Wanakuchukuliaje?
Kwanza mimi ni binadamu ambaye sipendi kuletewa maneno. Yani sipendi, watu wananiogopa. Sio kwamba mimi ni mkali, sipendi umbea. Kwa hiyo kikitokea kitu kinasemwa huko kwenye familia ni ngumu sana kufikishiwa. Kwa sababu wananijua mimi sipendi umbea, sikai kwenye vigenge vya umbea na sipokei umbea. Kwa hiyo watasema huko watamaliza, lakini mimi hawatonikabili. Wanaogopa. Na imani yanasemwa kwa sababu hata kabla ya wambea wapo. Hata kama unadhibiti kiasi gani utayasikia tu. Kuna vitu wanasikia sikia, lakini mimi havinigusi moja kwa moja, wananiogopa kwa sababu mimi huwa sina uswahili. Licha ya kuwa ni rahisi mtu kuniona, uswahili sio mbaya, nisiseme uswahili, zile tabia zetu.
Tabia.
Zile tabia zetu za chokochoko na nini, mimi sina. Sina marafiki wale mashoga wamoja. Unajua unapokuwa na maadui maana yake una marafiki wengi. Marafiki wengi ndo hapo hapo na maadui huwa wanatokea. Sasa kama huna mashoga, vitu vingine vinakupita. Mi mambo hayo mimi nakutana wananicheki, unakuta mtu amekuja kimbea, lakini mimi namdhibiti. Unakuta anakutumia, nimeona hii clip na nini na nini, naomba fresh. Kikubwa mimi mkono umeenda kinywani. Alafu mimi pia sio maskini ujue. Sina njaa. Sina njaa. Kwa hiyo mtu anavoniona, anavyoniangalia vile mtandaoni, alafu akiniangalia katika maisha halisi anakwama.
Yeah.
Anashindwa kujua aseme nini kwa sababu mimi nina uhuru binafsi wa kifedha. Sio kwamba nina pesa sana, lakini sina dhiki, sina njaa. Kwa hiyo kutokana na hivyo mtu anaweza kuwaza labda huyu anadanga, lakini ukiniangalia katika hali halisi namdangia nani?
Ni kweli.
Umeona? Ni mwanaume gani anaweza kunilipa mie?
Aha, ni kweli. Hapo hapo unajua sasa wakati tunataka tuelekee huko tunapotaka kuelekea, hapo hapo uliposema kuhusu mambo ya kudanga. Unajua kuna wakati mfano muonekano wako, umbo lako Softena, inaamini kabisa kuna watu wengi sana kwenye DM yako wanakusumbua.
Naam.
Wengine wanakuwa hawajui kama ni mke wa mtu, ni mama wa watoto, wanashindwa kuelewa.
Naam. Naam.
Kwenye hili pia unaliwekaje na wewe ni mama wa family?
Si unajua unapopigiwa simu au mtu anapokutumia meseji labda anakutongoza, ukakubali kwamba umesumbuliwa, ni wewe umekubali kusumbuliwa. Kwa hiyo mimi sijakubali, una ignore tu. Ukiona huyu amekuja kwa gia hii unamuignore. Yaani unamchukulia poa tu, unaona huyu ni katika watu wanaojitafuta, anatafuta bahati yake. Kwa hiyo napuuza. Huwa ninawapuuza. Sijasumbuka. Siwezi kusema nasumbuka kwa sababu DM kujaa hainisumbui. Kwa sababu naangalia ni nani amekuja kwa ajili ya biashara. Mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo nikiona umekuja kwa ajili ya kazi tutafanya kazi. Kama umekuja kwa interest nyingine, hiyo nafasi haipo. Sema vingine vinaudhi kwa sababu kuna wadada wasanii, mastaa wa Tanzania wananisikia hapa saizi tena waumbuke wakome. Anakuja anakuambia kabisa kwamba kuna mtu amenipa iPhone macho matatu, ni tuonane wapi Softena nikupatie. Sasa kwani mimi sina hela ya kununua macho matatu? Hiyo ni dharau. Mwingine anakuambia nimepewa pesa hapa nataka nikuletee. Kuna mtu ameniletea na anauliza bidhaa zako anazipataje na wewe anakupataje. Sasa mimi nauza bidhaa, mimi wa nini? Unanitaka mimi wa nini? Kwa sababu kama ni issue ya kupatikana, mimi unipe fedha, fedha ninazo. Ninaza kwangu, pia za mume wangu. Mume wangu ningemwomba hela ni nyimi, ananipa. Sasa wewe unipe nini? Unajua mimi saa nyingine naangalia eti mwanaume ameniambia ni anakutaka fulani, mwingine anakutajia kabisa kiongozi wa serikali. Sasa mimi kiongozi wa serikali za kuninunua.
Mastaa wasanii wa Bongo Movie.
Sasa eti unakuta mdada kabisa, mtu unamheshimu kabisa, yani mdada kabisa unamheshimu, unamuona huyu dada yangu au huyu msanii, unamuona kabisa ana heshima zake, eti anakufuata anakuambia fulani anakutaka. Sasa ananitaka mimi, ananipeleka wapi? Kwa sababu mimi kwanza mimi sinunuliki unajua. Pesa ya kuninunua mimi haipo. Kwa sababu mimi nazo, unaona? Kwa hiyo ni ngumu kunipata kirahisi. Otherwise nimependa na siwezi kupenda kwa sasa.
Yeah.
Kwa sababu nina mume anayenipa kila kitu, yani napendwa hatari. Yaani napewa kila kitu na mume wangu, yani mpaka nachanganyikiwa yani.
Hongera sana Softena. Sasa tukiwa tunaelekea sasa, unajua kabla ya watu kuanza kukuona hivi hawajui kwamba ni mfanyabiashara mkubwa sana huko nyuma. Ukizungumza kwamba ni mtu ambaye unadili na vitu sana, mambo ya ngozi, ya vipodozi na nini. Baada ya kuingia huku mambo ya biashara yakoje? Bado unaendelea nayo?
Kuingia wapi?
Unajua watu wengi sana wamechukua zaidi kile ambacho wanachokisema sasa hivi. Japokuwa wewe Softena ni mfanyabiashara maarufu sana wa vitu mbalimbali, mafuta, vipodozi vingi ambavyo watu wengi walianza kukujua huko kabla ya kuanza kusikia hicho ambacho wanakizungumza.
Ni kweli, unajua watu awali walikuwa hawajui Softena ni nani au Softena ni nini.
Nini, yeah.
Wao walikuwa wanaona tu Softena, wanaona mafuta, wanaona nini.
Mafuta.
Sasa nilipoamua kujitokeza mimi kama Softena, kuna watu walicomment, unakuta wengine wananiletea, kuna baadhi ya watu wananiletea tu mawifi zangu wengine, yani sio wananicheki, wananiambia kuna mtu amenicheki akaniambia yule Softena siku hizi kawa shangingi. Sasa mimi nikamuuliza, mimi awali nilikuwaga nani? Kwa sababu kama unavyosema sasa hizi nimekuwa shangingi, zamani nilikuwa nani? Kwa sababu zamani ukuwa unanifahamu. Wenda mimi ni shangingi kitambo. Kwa hiyo unaposema mimi nimekuwa shangingi siku hizi, bila shaka wewe unakurupuka. Ulinijua zamani mpaka leo niite shangingi? Bila au siku hizi anajichetua kweli? Anajidhalilisha. Unasema najidhalilisha mimi leo. Ulinijua zamani? Unajua kabla ya kusema mtu amejidhalilisha, mjue background yake.
Background.
Kwamba alikuwa mtu wa aina gani. Kwa hiyo mimi nilipoamua kujitokeza mtandaoni, kiukweli kwenye biashara yangu namshukuru Mungu, imekuwa ni kubwa sana zaidi ya ilivyokuwa. Kwa sababu watu wanataka kuwa, wanakuwa na shauku, huyu Softena ni nani? Mwingine anakuja ni mwanaume anataka kunitongoza. Akifika anakutana na sabuni. Yaani anakuta kitu ambacho ni tofauti na alichokitarajia. Sasa kitu kama ni kizuri, si unajua chema chajiuza.
Utajiuza.
Wananunua. Yaani kiukweli biashara imekuwa nzuri sana. Hata mawakala zangu ni shahidi. Wamefanya biashara sana kipindi hiki ambacho watu baada ya mimi kuanza kujiposti, biashara imechangamka sana. Yaani imekuwa maradufu ilivyokuwa awali.
Kwa hiyo hadi najuta kuchelewa. Lakini sijutii kwa sababu ni wakati wa Mungu umefika.
Sasa.
Mimi sio kwamba nilikuwa siwezi kujiposti huko nyuma, nilikuwa naweza, lakini nikawa ninaogopa kwa sababu sikuwa na vibali. Yaani serikali ilikuwa hainitambui. Kwa hiyo nikawa naogopa kwamba hapa inaweza ikaniletea shida. Lakini baada ya kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa, mfumo uko vizuri, ni wakati sasa wa mimi kujulikana, niko proud na ninachokifanya na nimefika mbali, kimezaa matunda.
Unajua hata mimi mwanzo nilikuwa nasema Softena, lakini nilikuwa najua Softena ni yule mdada wa pale juu. Ndio hicho ambacho nilichokuwa nakiweka kwenye kichwa changu.
Yule ni wakala wangu. Ni wakala wangu wa Sinza. Na naitwa Sharoni.
Ah.
Na nimeanza naye tangu 2017.
Aha. Aha.
Niko naye tunafanya kazi, namshukuru Mungu, ni msichana mzuri, mrembo na mwadilifu sana.
Aha.
Tunaheshimiana sana. Naam.
Na kwa mpaka sasa hivi una mawakala wangapi?
Ni wengi wanafika hata zaidi ya 100.
Mm. Mm.
Naam.
Okay. Haya sasa katika unaweza ukazungumziaje kidogo sasa kuhusiana na hiyo Softena, vitu ambavyo unavyovitengeneza, ambapo nyuma tumeongea zaidi sana maisha, hapa tuongee kitu ambacho unachokitengeneza.
Kwa ujumla Softena nikizungumzia sana nitaboa.
Na
Kwa sababu ni watu hawapendi kusikia habari za biashara yangu sana.
sana ya.
Na wanaijua, wale ambao ni wafuatiliaji wanaijua Softena. Softena ina bidhaa nyingi.
Mhm.
Nimekuwa nilianza na sabuni na sasa hivi nina vitu vingi ambavyo vinastahili kuwepo na vitu vimekuwa vikifanya kazi. Na kwa nini nimefika kuwa na vitu vingi? Kwa sababu bidhaa zimekuwa zikibezi zaidi kwenye dawa, zimeegemea kwenye dawa. Kwa hiyo mtu anapotumia bidhaa anapata matokeo mazuri, maana yake bidhaa moja itazaa nyingine, bidhaa nyingine itazaa nyingine, kwa hiyo zinakuwa nyingi na zinafanya kazi nzuri.
Nyingine.
Kwa hiyo wateja wamekuwa wakitangaziana, wateja wamekuwa wakipenda na wameisupport Softena mpaka leo tulipofika. Japo tumepita mengi magumu, binafsi nimepitia magumu sana, lakini namshukuru Mungu nipo.
Aha.
Naam.
Haya, basi sawa. Nafikiri kwenye peji yako watu wanaijua ni hiyo Softena.
Softena 100 ndio.
Aha, okay. Hakuna mtu yote ambaye alishakwambia unafanana wewe na Queen Masanja?
Jamani, kwani Imelda ameniuliza hilo swali?
Nimekuuliza maana mimi kila ninavyoongea naye naona mbona sura ya Queen iko hapo? Mbona sura ya Queen iko hapo?
Nimeambiwa sana, sio mtandaoni tu, hata katika maisha halisi.
Mm. Mm.
Nikienda saluni, wakati mwingine napita sehemu, mtu nakufahamu wewe. Sasa akiniambia nakufahamu, unakubali kwamba sawa, unanifahamu, umeniona wapi?
Aha.
Nakuona, wewe si fulani, mke wa Dr. Mwaka. Najua tu kwamba ananifananisha na mimi sichukii.
Kanifananisha.
Na pia kuna wakati nilikuwa Tanga, mume wangu alikuwa na mkutano kule wa madaktari. Sasa nikaenda saluni moja. Kufika kule saluni, wale wadada wa saluni wakasema, jamani onge hapo huko hapo kwenye hapo nini ile Tanga Resort. Madaktari wako hapo ndio. Hongera, kumbe umerudiana na mumeo. Kwani mimi nimeachana na mume wangu? Kumbe anamaanisha yule bibie.
Bibia.
Kwa hiyo nakutana nayo.
Mm.
Nakutana nayo na
Na hamjawahi kukutana?
sijawahi kukutana naye kabisa.
Unajisikiaje sasa unapofananishwa na Queen? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu ni mwanamke mrembo, ni mpambanaji, ni dada ambaye anajijua na anajua nafasi yake, na pia ni role model wangu. Yule dada amenivutia na mimi mwanzo unajua nilikuwa sijiposti. Nilikuwa naogopa, lakini yule amenipa nguvu. Kwa kumwangalia yule na watu wakawa wananifananisha naye, nikaona kwa nini na mimi nisianze kufanya kazi kama anavyofanya mwenzangu. Yule dada anafanya kazi, anajituma. Kwanza ana upendo, unajua na ana nyota. Anafanya vitu watu wanakubali na wanapokea. Mimi nampenda sana na ninaona fahari kufananishwa naye sana. Nampenda sana. Mungu, yani uko aliko Mungu ambariki sana na Mungu atamfikisha mbali zaidi ya alipo.
Amina. Umeongea hapa kitu ukasema nilikuwa uko Tanga na nilikuwa kwenye mkutano wa madaktari wa kumbe ni mume ni daktari pia.
Naam. Mume wangu ni daktari.
Aha.
Ndio.
Daktari ambaye anafahamika au unamweka kapuni?
Namweka kapuni.
Basi mimi naomba nikushukuru sana Softena, na nachokiamini kwamba mpenzi mtazamaji wa Global TV atakuwa amepata kile ambacho anakitafuta kutoka kwako.
Bila shaka.
Na amekipata kukujua wewe ni nani, maana anaweza akaona unazungumza tu akaona kama ulivyosema mwanzo, huyu dada kuna wakati mwingine unavaga nguo zako ukipita mtu ana kumbe hajui ni mtu ambaye uko ndani ya familia, una familia yako na unaendelea na maisha yako kama walivyo wanawake wengine. Una chochote cha kuzungumza cha mwisho?
Kikubwa ni ninachozungumza ni kwamba nawapenda wanaonipenda na wale wasionipenda vile vile, kwa sababu kuna watu wanachuki kweli.
Lakini wote tupendane tu kwa sababu na tutafute pesa. Mimi kikubwa nachoomba kwa watu especially hususan kina mama, tutafute tu pesa. Tupambane tutafute pesa basi. Bila kujali unatafutaje. Kikubwa usivunje tu sheria na usijidhalilishe ukavua nguo. Lakini kama inawezekana kufanya promotion ya biashara yako kama ninavyofanya mimi, fanya tu ili mradi umeishi. Unajua njaa inauma sana Daimelda.
Kabisa.
Ukikosa pesa unadhalilika.
Unadhalilika.
Kwa hiyo kikubwa watu watafute hela. Mimi ndio kubwa ninalowaambia watu. Watafute hela basi na upendo utawale.
Mwisho kabisa nataka uwaambie wakina mama wanawake wabaki nalo
Niwaambie neno jingine.
lolote jingine ambalo maana wewe una maneno mengi, una mambo mengi.
Nina maneno mengi sana. Mimi ninachowaambia kina mama bwana. Maneno ni mengi na nini. Mimi ninachowaambia kina mama naogopa kuchokoza kwa sababu nikiongea tu kidogo wanaweza wakakasirika. Mimi ninachowaomba kina mama bwana, waheshimu waume zao. We mheshimu mumeo, mpende, mpe huduma zote. Tulia kwenye ndoa yako kama wewe Imelda ulivyotulia. Si unaona ulivyo mzuri dadangu? Kwa sababu umetulia huko kwenye ndoa. Hii mambo ya kuleta vurugu, mnakuja kuwa masingomaza mnasumbua huku mtaani sio poa. Maana kiukweli masingomadha wamekuwa ni changamoto na wamekuwa wanavunja ndoa za watu. Yaani wewe unaachana na mumeo kisa mumeo malaya, alafu unaenda unaenda kuvunja ndoa ya mtu, unaenda kumtengeneza malaya mwingine huko nje. We kama mumeo ana mambo yake ovyo ovyo, wewe mpe vizuri, mpikie vizuri, mpe kila kitu vizuri, mumeo atatulia tu. Ili kuepusha hili wimbi la kina mama wengi ambao wanalea watoto peke yao kuvuruga huku mtaani. Wanavurugu kweli yani. Kwa hiyo yani tuishi kwa ustaarabu, upendo, tupende, afu tusiwachunguze chunguze sana.
Yeah.
Ukimchunguza sana mumeo utakuta kile unachokitafuta.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mwache mumeo, usimfuatilie sana, mpe uhuru. Yule sio mwanao, hujamzaa. Hujamzaa, unamlinda, umemzaa. Linda mtoto wako uliyemzaa. Madhali mume hujamzaa, umekutana naye ukubwani, huna sababu ya kumlinda. Na wewe unakuta mumeo umemkuta anavuta sigara au anakunywa pombe, unaweza kumtaka aache sigara, aache pombe. Kwani wewe na sigara na pombe nani alimtangulia mwenzie? Mwache mumeo afurahi, mpe pumziko, tulia hapo ndani, heshimu ndoa yako, acha ugaigai, usingomadha sio mzuri.
Mimi naomba nikushukuru sana Softena.
Asante dadangu Imelda.
Asante sana.
Nakupenda.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikia Softena. Huyu ndio yule Softena hasa anayotoa yale makavu, lakini makavu wanasema chungu, lakini inamezeka. Anakuambia lakini unaelewa, anakufundisha lakini unachukua. Wewe sasa itakuwa shida kwako kama kuchukua kama kuacha. Jamani, mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Nilikuwa na wakati mzuri sana na Softena na ninamwahidi nitarudi tena, maana na mambo mazuri kweli kweli. Basi ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Endelea kutizama Global TV, endelea pia kuifuata peji ya huyu mwanadada Softena, utapata mambo mengi mazuri mazuri kweli kweli. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.